Alhalatu thania, hali ya pili ya msafiri, an yashuqa alayhi sawmu mashaqqatan ghaira shadidatin, iwe tabu kwake yeye funga, lakini mashaqqatan, tabu, ghaira shadidatin, isiyokuwa kali, yani ni kati na kati, tabu lakini sio tabu kali kama yule au kama ile hali ya kwanza. An yashuqa alayhi sawmu, iwe kali, iwe tabu kwake yeye funga, mashaqqatan ghaira shadida, tabu iliyokuwa sio kali. Fayakrahu lahu sawm, ni karaha kwake yeye kufunga, maana ni jambo ambalo ni makruhu, linachukiza. Maana kama atafunga sawa, lakini ni karaha. Kwa nini? Lima fihi, kwa yale yaliyo ndani yake katika huko kufunga, si anaruhusiwa afungue. Sasa lima fihi, ni karaha yeye kufunga kwa yale yaliyo ndani yake katika huko kufunga, minal uduli an rukhsati llahi ta'ala, kunako kuiacha ruhusa ya Allah tabaraka wa taala, ma'al ishqaqi ala nafsihi, pamoja na kuipa tabu nafsi yake. Ndio maana ni karaha. Kwa nini? Jambo la kwanza, kwa sababu ameacha ruhusa ya Allah. Allah amemruhusu, wewe si unapata tabu hata kama ni ndogo, fungulia, maadamu wewe ni msafiri. Wewe si unapata tabu hata kama ni kidogo, fungulia, sababu utaipa tabu nafsi yako. Lima fihi minal uduli, kwa yale yaliyo ndani yake katika kuiacha an rukhsati llahi ta'ala, ruhusa ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ma'al ishqaqi ala nafsihi, pamoja na kuipa tabu nafsi yake. Yani akifunga mtu huyu ataiacha ruhusa ya Allah, lakini pia ataipa tabu nafsi yake. Hivyo ni karaha kufunga hata kama hapati tabu katika hiyo safari yake, tabu iliyokuwa kubwa. Kwa hali ya kwanza, saumu ni kali, inambana, anaruhusiwa kufunga. Hali ya pili, saumu si kali kwake yeye, yani haijambana sana, akifunga anibimana, anaweza akafunga, lakini pia anaweza akafungua. Mtu huyu bora ni afunge, bora ni afungulie, akifunga ni karaha.